Tume ya IEBC itaandaa shughuli ya usajili wa wapigakura mwezi huu wa Januari, ikiwa jaribio la mwisho la kuwanasa Wakenya zaidi ya milioni 4 ambao wamefikisha umri wa kupigakura. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anasema tume hiyo inazidi kujiandaa kwa uchaguzi ulio huru na wa haki licha ya changamoto za kutoa zabuni za vifaa vya uchaguzi. Sam Gituku anaangazia ratiba ya maandalizi ya uchaguzi mkuu.
Zimesalia siku 220 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikinuia kuwasajili wapigakura wapya waliokosa kujisajili katika shughuli ya Oktoba mwaka uliopita. Wakati huo IEBC ilikuwa na lengo la kuwapata wapigakura wapya milioni 6, lakini ikawasajili milioni 1.5 pekee. Sasa IEBC ikitarajiwa kuwalenga upya Wakenya milioni 4.5. Ndani ya miezi michache ijayo, IEBC ina kibarua kukamilisha utoaji wa zabuni muhimu zikiwemo zabuni ya karatasi za kupigia kura ambayo ilikuwa imetolewa kwa kampuni ya Kigiriki, lakini bodi inayosimamia ununuzi wa umma ikaamuru shughuli hiyo iangaziwe upya. IEBC pia ingali kukamilisha zabuni ya mfumo wa teknolojia ya uchaguzi utakaotumika kuwatambua wapiga kura na kupeperusha matokeo ya uchaguzi hasa wa urais. IEBC ina ratiba ya kufuatwa ikiwemo wafanyakazi wa serikali wanaonuia kugombea viti vya kisiasa wanahitajika kujiuzulu ifikapo Februari tarehe 9. Aprili 9, vyama vya kisiasa vinatarajiwa kuwasilisha kwa IEBC orodha za wanachama wao ambao watahitajika kushiriki kura za mchujo au kugombea tikiti za vyama hivyo. Kati ya tarehe 16 hadi 22 Aprili, vyama vitaandaa kura za mchujo kwa nafasi mbalimbali. Tarehe 9 Mei, wagombea wa kujitegemea watahitajika kujiondoa kwenye vyama vya kisiasa. Kati ya Mei 30 na tarehe 10 Juni, uteuzi wa wagombea wa urais utafanywa na IEBC ili kutoa nafasi ya kipindi cha kampeni rasmi. Kabla ya yote, IEBC inatarajiwa kuchapisha ilani ya uchaguzi mkuu tarehe 14 Machi na kuanzisha rasmi kipindi cha uchaguzi, wakati ambapo sheria na kanuni za uchaguzi zitatumika kudhibiti na kuwaadhibu wawaniaji. Uchaguzi utaandaliwa Agosti 9 na matokeo ya uchaguzi wa urais kutolewa kufikia tarehe 15 mwezi huo. Baadhi ya changamoto kwa IEBC ni sheria zinazoathiri uchaguzi ambazo zingali kukamilishwa na bunge.
Yote yawezekana.
Mswada tata wa kufanyia sheria ya vyama vya kisiasa mabadiliko unatarajiwa bungeni wiki ijayo, bunge la kitaifa litakapoandaa kikao maalum. Sheria ya uchaguzi ingali kufanyiwa mabadiliko na bunge, licha ya IEBC kuendelea kuliomba bunge kuiangazia pamoja na sheria zingine za uchaguzi. Sam Gituku, runinga ya Citizen.